Mheshimiwa mbunge oye! Chuo cha Umoja wa Vijana Tunguu oye! Ndugu mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama chetu cha Mapinduzi ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Chumbuni, Mheshimiwa Ussi Salum Pondeza, karibu sana katika chuo chetu cha Umoja wa Vijana. Leo tumefarijika sana kupata ugeni wako katika chuo chetu hichi, na tumekupitisha katika maeneo ya kilimo, maeneo ya ufugaji, lakini pia tumekupitisha katika eneo hili la ujenzi. Nadhani umejionea shughuli ambazo vijana wetu wa Chama cha Mapinduzi wanazofanya. Lakini pia umejionea mwenyewe namna wanavyoboresha makazi yao ili sasa waweze kulala katika maeneo mazuri, wapate afya njema ili waweze kufanya kazi vizuri zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa, leo tumekualika hapa uje kuvuna, lakini pia na kutembelea ujenzi wa chuo chetu hapa. Kwa ndugu mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa na Mheshimiwa mbunge, karibu sana. Tunajua kwamba wewe ni muumini mkubwa sana wa kuunga mkono jitihada za Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa chama chetu. Lakini pia ni muumini wa kuunga mkono jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mwenyekiti wa chama chetu. Katika ilani ya uchaguzi, peji zile za mwisho, tumewekewa pia malengo ya kutekeleza kwenye Chama cha Mapinduzi. Miongoni mwa malengo haya tumewekewa utekelezaji wa ilani kwa upande wa chama. Kwa upande wa chama, eneo la kwanza tumewekwa kuendeleza chuo cha Umoja wa Vijana cha Ihemi na chuo cha Umoja wa Vijana Tunguu. Hapa ndo kile chuo ambacho kimejengwa. Kwa hiyo hata sisi ujenzi huu na kilimo hicho tunachokifanya ni yale yale maagizo ya chama, chama kujitegemea, lakini pia kuwa na majengo mazuri ya kufanya itikadi, mafunzo na mambo mengine ili chama chetu kiende mbele, lakini pia kiendane na kasi ya mabadiliko ya tabia za dunia zinazoendana sasa hivi. Kwa ndugu mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa na mbunge wa jimbo la Chumbuni, lakini pia wewe ni comrade kutoka Umoja wa Vijana. Umeanza mbali, umekuwa pia kamanda wa Umoja wa Vijana, umekuwa kwenye kamati yetu ya matembezi, umekuwa katika kila eneo la Umoja wa Vijana. Kwa hiyo tunao furaha sana kukaribisha katika chuo chetu. Basi na wewe tukusikie maeneo mawili matatu, lakini pia utushauri kwa mujibu ulivyoona, ili sasa tupate uzoefu zaidi, lakini tupate mbinu na nyenzo nyingine za kuweza kutusogeza mbele zaidi.
CCM oye! Vijana Shumaka! Shumaka! Naibu katibu na wajumbe wote ambao wapo hapa, niseme jambo moja kwanza, na washukuruni sana kuweza kutembelea hapa na hali ya hewa ya leo, lakini pia nikawakuta wingi wa vijana wetu. Nawapongeza kwa sababu wakati nakuja nikawa na hofu, nikasema nakwenda sijui nitawakuta kwa wingi au nitakutana na naibu na watu wake wawili watatu, lakini nilipofika nimepata shock, nikasema ai, kumbe wote wapo na wananyeshewa na mvua, kiasi ambacho wameonesha ule maana ya umoja wa vijana nini kwenye chama chetu cha Mapinduzi. Nataka niwaambie labda jambo moja au mawili mazuri. La mwanzo, mimi mwenyewe, yani kama ulivyoelezea naibu katibu, mimi ni mzao hapa pote unakoniona nimefika, lakini mimi nimezaliwa na umoja wa vijana. Katika makamanda wa umoja wa vijana ambao wamemaliza baada ya kutolewa katika chama, basi mimi nipo katika wale ambao tulimaliza, na namshukuru Mwenyezi Mungu, skills nyingi ambazo nilizipata kwenye umoja wa vijana ndizo hizo ambazo naendelea kuzitumia mpaka leo. Nimekuwa mbunge, niko mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, lakini source na mipango yote mimi nimeipata kwenye umoja wa vijana. Na jambo jingine, ndio maana kama utapeleleza katika maisha yangu na katika utendaji wangu wa chama, vijana na wajali sana, kwa sababu na napenda sana kuwa motivate. Yani mimi ningependa na nyinyi ambao mko hapa, ambao mnatarajia kuenda mbele zaidi, basi muwe na wivu, mseme na mimi tunataka tuwe kama Pondeza au zaidi ya Pondeza. Na hichi ambacho kimefanyika hapa ndiyo malengo yetu ya Chama cha Mapinduzi, na sio ilani hii tu ya chama, ilani zote, hakuna ilani ambayo imeiacha umoja wa vijana.
Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mpaka hapa mlipofikia, mna uwezo wa kufika mbali if kama mtakuwa serious.
Amin, amin.
Na nataka nikwambie naibu, hichi ambacho unakifanya sisi tuko siku zote kwenye nini hatujawahi kukiona, na nakutakia kheri zaidi kwa Mwenyezi Mungu uendelee.
Amin.
Nguvu zako usipunguze. Najua haya yote unayoyafanya utakumbana na challenge nyingi sana, lakini wewe kaza buti kama tunavyosema vijana, lakini uendelee. Nimepita sehemu zote, nimeona kulivyo, lakini nataka nikuambie jambo moja, wewe pamoja na vijana wenzangu, mpate siku na muda tukae pamoja. Nimeona kuna fursa chungu mzima ambazo bado hamjazitumia. Mimi ninazo connection za kusaidia vijana, kwa hivyo niko tayari connection zile ambazo niko nazo mimi nikazileta kwenu kama uongozi, halafu nyinyi mkazileta kwa vijana hawa ambao wanatumikia katika chuo hichi. Iwe fursa. Na nikisema nazo mbinu na fursa, maana yake I have in hand, sio labda nitafikiria, ninazo na milango kwangu iko wazi, ikiwa asubuhi, mchana, jioni, anytime njooni tukae, halafu mimi nitawaelekeza kuna jambo moja mbili, mnaweza mkafanya hivi, mnaweza mkafanya hivi, halafu tukaona tunatoka. Umoja wa Vijana unapofanikiwa, sisi ambao asili yetu Umoja wa Vijana tunajisikia fahari na tunaona raha kuona da taasisi ambayo imetulea leo hii imefika kiasi fulani. Jambo hili hapa ambalo linafanyika zaidi, hili la ujenzi, ni jambo moja kubwa sana ambalo halijawahi kufanyika. Eneo hili tunalo, sijui niseme miaka mingapi, lakini hakujawahi kuwa na mawazo kama haya. Na kupongeza, mawazo haya ni mazuri na mawazo haya ambayo umeyaleta, hata wewe ukiondoka, lakini bado jina lako litabaki. Wewe ni muasisi wa hili jambo na hili jambo litaendelea kuishi na ni kwa manufaa ya Umoja wa Vijana. Kwa hiyo nakupongeza sana, lakini pia na sekretariati yako ambayo wanakupa ushirikiano wa nguvu kabisa mpaka ukaweza kuyafanya haya, maana peke yako huwezi, lakini lazima kuna watu ambao mnashirikiana, na wa mwanzo ni sekretariati yako. Kwa hivyo nayo naipongeza sana sana sana, na viongozi wote wa jumuiya, ukianza mwenyekiti, katibu na nyie manaibu nyote, kwa vyovyote lazima mnakaa mnapanga, then ndio mnazalisha kitu kama hichi. Niwapongeze sana, na yote kwa yote, na mimi pia sitaondoka mtupu. Nishaona na
Matatu. Matatu. Asante sana.
Na ndio, kwa sababu mko kwenye ujenzi na mna mambo yanaendelea na ninajua hali zenu zilivyo, basi na mimi niwashike mkono, japo nikiwapa kama milioni 5 mtapata japo kifusi, uongo?
Ndio sahihi.
Eh?